Ya, shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe mahali popote pale unaponifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hizi ndoto ambazo utakapoziota jua ndani yako kuna kalama kubwa ya uongozi, au kuna kalama kubwa ya mafanikio, au kuna kalama kubwa ambayo ni ya wakuu, nyota ya ukuu ambayo iko ndani yako lakini bado haijajidhihirisha kimwili. Kwa kuna ndoto kadha wa kadha ambazo ukiziota jua kabisa wewe ni superstar, jua kabisa wewe ni kiongozi mkubwa, jua kabisa wewe ni mtu ambaye utafanyika baraka kwa watu wengi zaidi ambao watakufuata nyuma yako. Ndoto hizi ni pale ambapo utaota ndoto unaongea na viongozi wa serikali. Yaani unaongea na viongozi wa kiserikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa miji, wakuu wa majimbo, unajikuta unaongea nao wewe. Na unajiona unaongea nao bila shida, unaongea nao kwa maelewano, bila kuzuiwa na mabodyguard, bila kuzuiwa na mtu yoyote. Umekaa nao meza moja, unazungumza, unaongea nao. Unapoota ndoto za namna hiyo, jua kabisa ndani yako kuna kalama ya ukubwa na kuna kalama ya uongozi au kuna kalama ya ustaa. Pia unapoota ndoto kuongea na masuperstar, yani umelala unajikuta unaongea na watu waliotoka kimaisha, unaongea na watu wakubwa, waimbaji wakubwa, wasanii wakubwa, unaongea na watumishi wakubwa, unajiona tu ulimwengu wa roho. Wewe peke yako ndio unayepata hiyo nafasi ya kuongea nao, ya kuzungumza nao, ya kucheka nao, ya kufurahia nao bila kizuizi, bila vipingamizi. Ndoto hizi huwa zinakupa taarifa kwamba ndani yako kuna kalama kubwa ya uongozi, ndani yako kuna kalama kubwa ya utumishi, ndani yako kuna kalama kubwa ambayo Mungu ameiweka. Lakini pia unapoota ndoto unaingia ikulu na kutoka, pale ambapo unajiona unaingia ikulu, unatoka na kuingia, unaongea na rais, unaongea na viongozi kule ikulu, unajikuta tu ghafla umechukuliwa ulimwengu wa roho, upo ikulu. Ndoto za namna hiyo huashiria ukubwa wa nyota yako, ukubwa wa maisha yako, ukubwa wa mafanikio ulionayo. Lakini pia tunasema kwamba unapojiona upo kwenye eneo la mkusanyiko wa watu wengi sana, watu wengi wamekusanyika, aidha ni watu zaidi ya 1000, 10,000 wamekusanyika, unajikuta wewe unapata nafasi ya kukaa siti za mbele katikati ya hao watu au katikati ya hotuba, unajikuta unapata nafasi ya kukaa siti za mbele kwa wale viongozi. Hiyo pia huashiria nyota yako ya ukubwa na nyota yako kwamba ni ya uongozi. Lakini pia pale ambapo unaota ndoto unasaidia watu, watu wengi wanakufuata, unajikuta unasaidia, au watu wanakuja kukuomba msaada kutoka kwako, bana, naomba mimi unisaidie, naomba mimi unisaidie. Unapoota ndoto za namna hii, jua ndani yako kuna kalama ya uongozi ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Unahitaji kuipalilia katika maombi, unahitaji kuendelea kuiatamia katika maombi, kwa sababu ndani yako kuna kalama kubwa sana ya uongozi. Lakini pia ndoto hii ipo ambayo aliota Yusufu kuinamiwa na ndugu zake. Pia unapoota ndoto unainamiwa au unasujudiwa au unainamiwa na kusujudiwa, jua kabisa ndani yako kuna kalama kubwa ya uongozi. Kwa unahitaji kumsihi Roho Mtakatifu akusaidie na kuendelea kuatamia nyota yako na kuendelea kunyenyekea mbele za Yesu ili yale yote ambayo amekuonyesha aweze kuyatimiza. Mungu akubariki, Mungu akutunze.